Baada ya maagizo ya Mheshimiwa Rais jana kuhusu eneo la Mererani kujengwa fence, kwamba Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba jeshi ndio litakalojenga hii fence. Na baada tu ya agizo hilo, mkuu wa majeshi alinipigia simu na kunipa maagizo kwamba tuje hapa kuanzia leo kwa ajili ya kuanza kutekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hapa nilipo tayari tuko tayari kwa ajili ya ujenzi wa hiyo fence, na nimekuja na wataalamu ambao kuanzia leo wataanza utaratibu wa kujenga hiyo fence. Lakini kabla ya hapo, kabla sijatua, kwa sababu nimekuja na helikopta, nimezungukia eneo lote ambalo linahitajika kujenga hiyo fence. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa jinsi hali ya ardhi ilivyo, fence hii itaanza kujengwa na kazi itaendelea kadri tutakavyokuwa tunajipanga kuifanya. Kabla sijafika hapa, nilipokuwa nimeelezwa, nilikuwa nadhani eneo ni kubwa sana la kujenga fence. Lakini naona ni eneo ambalo ni la kawaida, ambalo kwa kweli na wala halina challenges kubwa katika ujenzi. Mimi labda kitu ambacho nilikuwa nataka kuomba wananchi, na mara ya kwanza uliniuliza, na nataka niwaambie kwamba kwanza tunahitaji sana ushirikiano wao ili kazi hii ifanyike vizuri na ikamilike haraka kwa manufaa yao na manufaa ya nchi yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba pamoja na kuomba ushirikiano, hatutakuwa tayari kwa kweli kuona kuna mtu yuko mbele yetu kwenye uso wetu akitaka kutuzuia kufanya kazi ambayo tumeagizwa. Mimi nimeagizwa na mkuu wa majeshi na mkuu wa majeshi ameagizwa na amiri jeshi mkuu na rais wetu. Kwa naomba ushirikiano uone ushirikiano wa kweli, pasiwepo tena na njama za kutaka kutuzuia kwa namna yoyote ile, hatutakuwa tayari. Lakini vinginevyo hayo yasipotokea, naamini kwa kweli bado nahitaji ushirikiano mkubwa sana wa wananchi, kwa sababu yako mambo ambayo tutahitaji kutoka kwao. Huo ndio wito wangu. Lakini kuanzia sasa niko tayari kwa kazi kuanzia leo, sio kuanzia sasa, kuanzia leo. Na tayari nimeshaleta vijana wako pale, hawatoki mpaka fence itakapokamilika.